MARIOO Toto Badi all the way kutoka Bad Nation ni miongoni mwa wasanii ambao wanazidi kufanya vizuri sana hapa ndani ya mipaka ya Tanzania. Kifupi tumpatie ile heshima yake, ni miongoni mwa wasanii ambao kwenye wasanii A-list, wasanii wakubwa, huwezi acha taja jina la MARIOO. Ana deserve kwa sababu amepigania sana lile jina lake MARIOO tokea anaanza career yake ya kimuziki. Nao tuko hapa kwenye recap ya Fim Online kuhakikisha the way hii video yake ya nyimbo yake mpya ya Haha ambayo inafanya vizuri sana huko kwenye mitandao ya kijamii, kwenye radio station, lakini pia hata kwenye TV hapa za ndani ya mipaka ya Tanzania. Sasa issue kubwa ni baada ya ile video kutoka ya wimbo wake huo, watu wengi wakawa wanaiwekea tafsiri nyingi ile nyimbo, wengine wakisema kwamba MARIOO ni kama ameenda kuwabeza wale magiant wa muziki wa Tanzania, ile A-list ya wasanii wakubwa. Namzungumzia Diamond Platnumz, lakini pia namzungumzia yeye Alikiba, king wa muziki, kwa sababu ile video wakati Director Joma anaifungua, yeye Lukana MARIOO anaveshwa lile taji clown, yani ya ufalme, na tunavyofahamu kwamba mfalme wa muziki wa Bongo Flava hapa Tanzania ni King Kiba, Alikiba. Sisi tumeamua kumpatia ile tunu taji ya crown ya ufalme wa muziki wa Bongo Flava. Sasa video inaanza vile, Director Joma akaona aifungue kwa ile shot. Sasa shot ile ikazua maswali mengi. It means kwamba yeye MARIOO amejitunuku ule ufalme ambao amepewa mfalume King Kiba kwenye masuala mazima ya kimuziki hapa Tanzania. Lakini pia ile anacheka kwa dharau, ana maana kwamba yani anawaunderrate wale wasanii kutokea hapa Tanzania, ile A-list wasanii wakubwa kutokea hapa Tanzania, Diamond Platnumz, Alikiba na wengineo ambao wanafuata wakina Harmonize ambao nowadays wameonekana kuscramble kuingia kwenye ile A-list la wasanii wakubwa hapa Tanzania. Sasa kwa MARIOO hii ina maana gani? Kiufupi watu wanasema amewabeza wale magiant wa muziki wa Tanzania hapa Tanzania. Sasa hao ni walimwengu wazee wa kuchambua utaalamu wa kwenye haya mambo. Ni kweli MARIOO ana deserve kwa kile ambacho kimeonekana kwenye ile video kutunukiwa ile tuzo ya heshima ya muziki wa Bongo Flava. Pia kwenye gazeti pale kuna shot ya kubia ilionekana Diamond Platnumz yupo. Yes, ukiachana na ile kuanza kuveshwa crown, Diamond Platnumz alionekana kwenye ile magazine ambayo yeye MARIOO alishika. Sasa kwa muda huu, kama ni kweli MARIOO alikuwa anamaanisha hichi ambacho Watanzania na mashabiki ama wadau wa muziki wa Tanzania wanavyoamini na kusema kwamba alichokuwa anamaanisha Toto Badi ni kwamba yeye ile tunu ama ile clown ya ufalme wa kimuziki hapa Tanzania no time amepewa yeye, yani amejimilikisha kwamba yeye ndo msanii ambaye anastahiki ile crown taji, sio Alikiba wala sio Diamond Platnumz. If really yeye MARIOO amesuggest hivyo kujitunukia, basi ni kitu fulani ambacho ni kizuri, kwa sababu unazidi kujiwekea ile mipaka, unazidi kuweka intimidation kwa wale watu ambao wapo kwenye mbio za ule ushindani wa kimuziki. Tunafahamu kwamba MARIOO sasa hivi ni miongoni mwa wasanii wakubwa sana hapa Tanzania, na sio hapa tu Tanzania, bali hata nje ya mipaka ya East Africa. Tayari MARIOO ameshajiwekea ile crew yake ama mashabiki zake Kenya na mashabiki, ukienda pale Uganda na mashabiki, Rwanda, Burundi, hata Kongo ana mashabiki zake. Kwa hiyo kwa hichi ambacho amekifanya MARIOO kwenye video ya ngoma yake mpya ya Haha, sio kitu kibaya, ni kitu kizuri kwa sababu unazidi kujiwekea ile thamani. MARIOO sasa hivi kashajiona yeye mwenyewe anafaa kupewa ile crown ambayo wasanii wengine tayari wako nayo, especially Alikiba. Kwa Diamond Platnumz yeye atumie ile kitu, umenyelewa, ila ni miongoni mwa wasanii ambao sisi pia tumewatunuku ile crown kwamba ndio wafalme wa muziki wa Bongo Flava. Lakini kwenye video hii tumpe shout out sana Director Joma kwa sababu ni video fulani ambayo ametengeneza kwenye mazingira ambayo ubunifu umekuwa mwingi sana. Lakini pia shout out kwa Toto Badi MARIOO kuhakikisha kwamba anawashawishi ushawishi mkubwa sana kwa kusanya miongoni mwa wasanii ambao tayari washajiwekea majina makubwa. Tumemwona kwamba kwenye ngoma pale upo Umeona Central Zone.
Dogo Pattern, yeah, wapo na wasanii wengine wakubwa wakubwa sana ambao hapa tayari Tanzania wameshajiwekea ile jina legacy kubwa. Ni kitu kigumu sana kuwapata wale wasanii wote kwa muda huo huo. Sijajua Director Joma labda alikuwa leo ndio hii anashuti na wasanii ambao wamepatikana, ama wote aliwapata kwa siku moja. Na kama wote aliwapata kwa siku moja, basi shout nyingi ziende kwa Director Joma, lakini pia shout nyingi ziende kwa MARIOO, kwa sababu ametuaminisha kwamba yeye anaishi vizuri sana na wasanii wote, hana matabaka kama watu walivyokuwa wanadai kwamba MARIOO tagi lake ni Harmonize, yeah, Ali Kiba, sio Diamond Platnumz wala Jux. Lakini baada ya ile video sasa yale maneno yamefutwa, ni kwamba yeye MARIOO anaishi na wasanii wote vizuri, ndio maana wasanii wote walienda kumuunga mkono. Wakinagwa ni miongoni mwa washikaji ambao walionekana kwenye ile video ya MARIOO. Sasa swali ni kwamba ambalo tu kwenye comment inabidi tukaweke zile comment tujuane, je, MARIOO ama Director Joma kuweka ile shoti ya MARIOO kuveshwa taji la ufalme, ni kweli MARIOO ana deserve ile crown? Yeye ndio msanii bora ambaye kwa muda huu anabidi apewe ile crown. Weka comment yako hapo. Hii hapa ni Recap Fim Online, inaitwa Dimswati, na hii hapa ni Fim Online kwenye session. Weka comment yako kwa kitu ambacho tulikuwa tunapita nacho juu ya ile shoti ambayo MARIOO alikuwa anaveshwa taji na ile kucheka kwa dharau. Ha ha, inamaanisha kwamba anacheka wale ma legend ambao tayari wameshaweka legacy kwenye mziki wa Bongo Flava. Shout out kwa kameramani Mohamed Morunga, yeye ndo anahakikisha kwamba Recap Fim Online, Dimswati na Shine inaonekana vizuri kama hivi. Until next time, bye bye.